I go to camps, nahoji wa wanafunzi wa vyuo, and you get amazing answers ya maana ya wokovu. Nikamuuliza dada moja, kwa nini uokoka? Akasema, yani kwa kweli nilikuwa sitaki kufeli mitihani. Kwa wokovu ni nini? Kufaulu mtihani. Sasa what do you mean? Kwa nini uliokoka? Yani nilikuja siku hiyo mama yangu nikajua atanipiga, nikaamua kuokoka. Okay, alisikia nini mpaka akaokoka? Kwa sababu kama unamwona mtu usifikiri kila mtu uliko kanisani amesikia injili ya kweli. Wengine ni false brethren, ni ndugu wa uongo, lakini wapo. Tembea tembea Bwana, tembea tukuone, tembea tembea Bwana, tembea. Okay, unaamini sasa hivi Yesu akija utaenda mbinguni? Niliwauliza sehemu moja, I wondered and flabbergasted. Nasema, right now when Jesus appear here in the church, will you go to heaven? Wakaangaliana. Akasema, ah. Akaniambia inategemea. Niambia inategemea nini? Itategemea dakika za mwisho nitakufaje. Nikamwambia mwokozi wako anaitwa nitakufaje, sio Yesu. Kwa hiyo like it's dependent on them. It's even if they are telling about Jesus. Wengine maana ya wokovu ni nini? Ni kwa sababu Yesu kuokolewa nini? Yesu amemleta kwenye mwanzo wa safari ya wokovu, kwa hawajaokoka. Kwa hiyo wanajitahidi kuokoka. Kwa hiyo Yesu amewaleta ili awasaidie waokoke. Kwa lini wataokoka? Ni siku ile wanapokufa ndo wanajua kama waliokoka au hawajaokoka. Sema usijiaminishe sana. Kwa hiyo we have Wakristo ambao wako kwenye sect za aina hiyo. So that will actually look at what he learned. Aliambiwa nini? Uhakika wake ulikuwa ni nini? Alifundishwa nini?